Bana, mambo vipi? Hii ni Madora TV na kipindi hewani ni Gospel Flavor, kipindi ambacho tunazungumza na watumishi mbalimbali wa Mungu. Lengo ni kufahamu huduma zao, wapi wameanza, walipo, changamoto ambazo wamepitia na wapi ambapo wanatamani ama wanatarajia kufika. Na leo hii ndani ya Gospel Flavor tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni
Benediction.
Benediction. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina, hongera kwa huduma.
Asante, namshukuru Mungu.
Amina, tunamwona Benediction akifanya vizuri, lakini hatujui safari ya huduma ya Benediction wapi ilianzia, changamoto ambazo amekutana nazo ama changamoto ambazo amepitia, wapi alipo na wapi ambapo anatamani kufika. Kwa ufupi tumweleze yule ambaye anatutazama.
Mimi huduma yangu hii nimeanza tangu nikiwa mtoto mdogo. Nimeanza nikiwa chini ya umri wa miaka 10. Nimeanza, nimeimba Sunday school, nimeimba kwaya ya chipukizi, nimeimba kwaya ya vijana. Nilipofika miaka 18 ndio nilisimama kwanza huduma, nikaingia kwenye harakati za maisha. Kwa hiyo ilipita miaka kama 10 hivi. Wito nilipata tena wito, nilisikia mzigo. Japo ilikuwa process kuingia kwenye huduma tena, lakini namshukuru Mungu ilifika wakati nikatii, nikawa nimeingia kwenye huduma sasa nikiwa kama mwimbaji binafsi. Nimeingia kwenye huduma, nimefanikiwa kufanya albamu ambayo imetamba kwa jina la Mwimbieni Bwana Sifa Kae Sayuni. Amen.
Na vipi kwa upande wa familia, labda baba mama hakuwa mchungaji ama katika familia hakuwa na mtu ambaye ameokoka, labda Beni akakuvutia labda kuingia katika wokovu?
Mimi nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Babangu alikuwa ni mwimbaji, mamangu alikuwa ni mwimbaji, na nilifurahia hata huduma yao. Lakini vile vile hata mimi nilikuwa mwimbaji kwa sababu nilikuwa napenda sana uimbaji. Ndiyo.
Na huwa tunasema kwamba mimi bwana nimeingia kwenye kuimba ila kuna mtu fulani ambaye alikuwa ananivutia. Kwako wewe ilikuwa vipi, kwamba kuna mtu alikuwa anakuvutia ama ilitokea tu ukaanza kuimba?
Mimi nilikuwa napenda sana uimbaji. Hata waimbaji wakiimba nilikuwa napenda. Hata kipindi cha nyuma tukiwa watoto wadogo kulikuwa na yale mavibanda ya video yale ambao walikuwa wanaonyesha video shilingi 50, shilingi 100.
Ile mnalipia 50 50 100.
Kwa mimi nilikuwa na force kwenda, japo tulikuwa tunakatazwa, tulikuwa tunajikuta mpaka tunatoroka. Napenda wale waimbaji kina Mwansasu pale wanatoa kipindi ndo wanatoa nyimbo zao zile kwamba Mathayo sura ya pili. Basi tulikuwa tunapenda sana kina Rose wakati anatoa Mteule Uwe Macho. Hasa kwenye 10 zile nyimbo zilikuwa zinapigwa, kwa nilikuwa najisikia vizuri na ninatamani kwamba natamani na mimi niwe mwimbaji nifikie level kama hiyo, lakini namshukuru Mungu kwa sasa hivi ni mwimbaji tayari. Yeah.
Na tumezoea kuona waimbaji wakiimba wakituhudumia kwa nyimbo zao, lakini hatufahamu changamoto. Unajua zipo sehemu ambazo huwa mnakuwa mnapita, lakini ni ngumu sisi kufahamu. Kwako wewe changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo ama ulikutana nazo katika huduma hii ya uimbaji?
Changamoto ni nyingi ambazo tunakutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu anakuwa anatujalia, anatuwezesha, tunashinda. Lakini kifupi, changamoto ni nyingi ambazo zinavunja moyo, zinakatisha tamaa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba kuna wakati ulifika nilitoa machozi nikalia kama mtoto mdogo kupitia changamoto niliyokuwa nazipitia katika huduma yangu. Lakini namshukuru Mungu ulikuwa unafika wakati navuka tena, inaingia neema, ninapata tena faraja, naendelea kusonga mbele. Yeah.
Na yupo yule ambaye anatutazama ama anamtazama Beni anatamani leo kesho aweze kuingia katika huduma hii ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Hebu share naye changamoto mbili tu afu mpatie ushauri sasa ikitokea ametamani sasa kuingia, ajue kama Beni bwana aliingia kwenye uimbaji akapitia changamoto hii na hii, lakini hata kama mimi nataka kuingia nijue changamoto zipo na nijue jinsi gani ya kuzikwepa.
Changamoto ambazo zipo katika huduma na ambazo nimekutana nazo, hata yule mtu ambaye anaweza akatamani kwamba kuingia kwenye huduma, mimi kwa changamoto ambazo nimekutana nazo kubwa ni unakuta yani ukishaingia labda unaweza ukapata wimbo ukauandaa, lakini changamoto ile pesa ya kusema kwa labda kwenda studio, na watu wanakuwa wanakuvunja moyo. Hata kwenye huduma unaweza ukaenda labda umefanikiwa kurekodi, unaweza ukaenda kwenye huduma vizuri, lakini mwisho wa siku unajikuta labda tukipata nafasi ya kuhudumu wakati mwingine unaweza ukashangaa unaimba verse moja, wimbo wanakukatia, unaondoka na maumivu, kwa sababu ndo unatamani labda kupitia huduma ndo Mungu amekupa ile huduma na unatamani kufika mbali, lakini unapoenda labda kwenye huduma mara wanakukatia, mara usipate nafasi, unakuwa unajisikia vibaya. Ile inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mtazamaji anayenisikia na anatamani kuingia kwenye huduma aje kabisa akijua kwamba kuna changamoto na aje amejipanga kikamilifu. Yeah.
Na tuongelee sasa ingizo jipya ambao umefanya collabo na Christopher Muhangila. Ilikuwaje kwaje? Kwanza tuambie kwa nini ni Christopher, lakini pia changamoto ambazo umekutana nazo kumpata mwimbaji mkubwa kama Christopher. Ben, wewe ni mwimbaji unaimba, lakini sasa hatuwezi kusema mwimbaji wa chini kwa sababu uko level hii ya kati. Sasa kwamba nataka niimbe na Christopher. Wazo lilianzaje anzaje? Tuanzie hapo.
Kwa kweli mimi katika maisha yangu sikutazamia kama ningekuja kufanya collab na mwimbaji Christopher Muhangila, kwa sababu kwanza nilikuwa najua kabisa gharama zao zipo juu sana, na mimi kiuchumi, kwa sababu nilikuwa nahangaika tu na hizi nyimbo zangu za kawaida, hata kurekodi kwenyewe ilikuwa ni changamoto, umeona? Sina mtu wa kunishika mkono, kwa hiyo sikuwa na ile hata zile ndoto. Lakini namshukuru Mungu, mwisho wa siku nilipata maono, nikaona nafanya collab na mtumishi wa Mungu Christopher Muhangila. Nilishangaa sana binafsi na nikamshangaa Mungu, nikamsihi Bwana, kama ni kweli basi Mungu naomba unifanyie wepesi hili zoezi, kwa sababu kibinadamu naona kama siwezi. Kwa hiyo Mungu, namshukuru Mungu kwa sababu nilijiandaa, nikamsihi Bwana na nikamtafuta mtumishi wa Mungu Christopher Muhangila, nilimpata, tukazungumza, tukafika mwafaka, tukaingia kazini. Namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Na wazo lilikujaje kwamba waimbaji wako wengi ambao wanafanya vizuri, lakini kwa nini Christopher? Ni kitu gani ambacho kilikufanya sasa nifanye na Christopher wimbo huu?
Mimi Christopher sio kwamba nilimuwaza, niliona katika maono ninafanya collab, ninaimba naye. Na yani ule wimbo nilimba, kwa sababu nimeimba wimbo unasema kwamba utabarikiwa mpaka ushangae. Kwa ule wimbo nimeupata katika maono na ukiwa moja kwa moja katika collab. Kwa hiyo nimeuimba katika ulimwengu wa roho kabla hata sijampata Christopher Muhangila. Kwa hiyo ndio maana niliogopa na nikashangaa sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu baada ya kufanya process za kumtafuta nilimpata, tukazungumza, tukayaweka sawa, tukafanya kazi, na namshukuru Mungu kazi inafanya vizuri.
Huwa kuna ile kwamba ukifanya collab na mwimbaji mkubwa isia anasumbua, mara nguo sina, si kitu gani hivyo. Kwako wewe ugumu ambao umekutana nao labda wakati mnafanya hii kazi ulikuwa vipi?
Mimi naweza nikasema kwamba hili jambo lilikuwa lipo kiroho. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu alilisimamia mwenyewe. Roho Mtakatifu alilisimamia, kwa hiyo hapakuwa na ugumu wote ule. Yeah.
Na ni mwaka 2022 mwanzoni kabisa tumeachia ngoma yetu na inafanya poa. Nini tukitarajia baada ya ngoma hii sasa, tutarajia nini kutoka kwako Ben?
Mtarajie kazi nzuri zingine ambazo zinakuja ambazo naziandaa kwa sasa hivi, na muendelee kunifuatilia katika mitandao ya kijamii. Nipo YouTube, napatikana kwa majina ya Benediction Nathanael. Ukinifuatilia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kazi mpya ambazo zitakuwa zinakuja mbele hapo mbele ya.
Wakati tunazungumza hapa bana, director wangu akaniambia kwamba unajua Beni hawezi kusema neno subscribe mara tatu mfululizo. Nikasema mimi mbona unamuonea Beni? Akasema kama unabisha mwambie aseme neno subscribe mara tatu haraka haraka.
Subscribe, subscribe, subscribe.
Okay, chochote ambacho ungetamani kumalizia ama chochote ambacho unahisi sisi tukifahamu toka kwako Beni, malizia.
Benediction, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ya Tanzania, ni mzaliwa wa Geita, kwa hiyo ninawapenda sana, naomba muendelee kunifuatilia, natamani support yenu. Mungu awabariki sana.
Amina, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, alikuwa ni mwimbaji nyimbo za Injili Ben. Jina langu ni Kisabera Michael na nyuma ya kamera ni director Ami, na hii ni Madora TV. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza yale maandishi mekundu chini ya video yako, utakuwa umetisha na umejiunga kuwa mwanafamilia wa Madora TV. Bye bye.